Growing up, I did not really have this picture of a wedding, myself getting married. I knew I wanted to get married, but it wasn't something that is on a guy's mind.
Ah, nikigrow up, of course nilikuwa nasema one day, one day I'll walk down the aisle. Nataka kuvaa ball gown. Ever since nilikuwa mdogo nataka tu nguo fitting hadi hapa alafu ni Cinderella like.
I met Bernice at KICC. It was a beauty contest, and she was one of the chaperones. She was a chick that you definitely had to notice.
Ilikuwa 2014. Nilikuwa na work na watu wa Miss University hiyo time.
I came to support my boy who was doing the choreography for that particular event.
Mwenye alikuwa in charge of dance anaitwa Scott. Kumbe wake walikuwa wanaishi na Steve, they are like brothers. Hiyo siku tukaambiwa, before event ianze kuna ile bomb sweep. So lazima kila mtu atoke ndio like wa check ndio mrudi ndani tena. So tukiwa hapo nje, Scott anakuja ananiambia, "By the way, Bernice, hebu come, ati kuna mtu anataka usalimie." So naenda napata, okay, sasa ndio huyo Steve. So akasema, "Haya, Steve meet Bernice, Bernice meet Steve, you're single, he's single." Nimeenda.
He just put us there and walked away. It's like, the rest is yours. And we just laughed about it.
Then later on, I needed pins, zile za kustick hizo tag za models. Sasa hakuna mtu wa kutuma, like kila mtu ako busy na role zake. So nikakumbuka kuna yule msee, nikamwambia I need pins za kustick hizi tags, na nikaenda hivyo tu ndivyo nimemwambia. So sikumpea do, hana namba yangu, but nataka niletee pins.
So I have just left, knowing I'm going to get these safety pins at Nakumatt, which by then was just across KICC. Reached there, there were no safety pins, ran around the whole of town in the shortest time looking for those safety pins. Well, boy child had to impress.
Kumbe hata kulikuwa na pins huko backstage. Hata nikasahau hiyo story, kuna mtu nilituma, but he actually came back.
Then I called her and told her, I have your safety pins. And she's like, where did you get my number? I'm like, don't worry. So when she was like, okay, how much did you pay me? How much did you buy them? I pay you back. I was like, it's all right. If you just smile for me, it will do. And that was it.
After hiyo time namwambia si ubaki event, like acha kurudi home. Ananiambia lazima nirudi. Nikajiambia, he, huyu huwezi jua mtu labda ameolewa, huwezi jua. Ndio sababu anataka kubaki. But 2 weeks later we met up. Alikuwa tu msee interesting.
It wasn't really love at first sight. On our first date is when I realized she's the right person. I would be dumb not to make her my wife.
After 6 months, I was in love with him. Like, okay, actually, I think at 2 months I was already in love with him. But yeye ni yule msee who take time. So hata sometimes ngwashanga sasa, okay, yes, najua ananipenda, but hauko sure ina end up wapi. But kuna kitu alikuwa anataka kiniambia ati wewe, one day I'll marry you so hard your head will spin. Sasa anashindwa we, kwani marriage iko na nini? Mtu akikwambia hivyo hata unaweza shtuka.